Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, asante kwa asubuhi nzuri ya leo Bwana, asante kwa asubuhi nzuri ya leo Mfalme, asante kwa asubuhi nzuri ya leo Mungu mwenye nguvu, asante e Bwana kwa siku nyingine tena, kwa siku nyingine tena ya tarehe 25 e Bwana, o mwezi wa 10 2021, ni siku njema tena yenye baraka, yenye amani, yenye utajiri, yenye furaha, yenye e Bwana, yenye utukufu na heshima kutoka kwako, katika nguvu ya damu ya Yesu, katika nguvu ya damu ya Yesu, katika nguvu ya damu ya Yesu, katika nguvu ya damu ya Yesu. Oh, ni siku nyingine Bwana, ni siku nyingine Bwana ambayo hatujawahi kuiona kabisa, ambayo hatujawahi kuiona kabisa, lakini imekupendeza uifunue, imekupendeza uifunue. Oh, ni siku ambayo Bwana uliijua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, uliiandaa kwa ajili ya utukufu wa jina lako, uliiandaa kwa ajili ya wale wakupendao Bwana, uliiandaa kwa ajili ya wale wakupendao e Bwana. Oh, nami nakushukuru kwa siku nzuri ya leo, nakushukuru kwa siku nzuri ya leo Bwana, nakushukuru kwa siku hii ya leo e Bwana, siku nzuri e Bwana, siku ya kwanza ya wiki, siku ya kwanza ya wiki e Bwana, ya tarehe 25 e Bwana, ya tarehe 25 e Bwana, ya mwezi wa 10 2021 Bwana. Oh, ni siku ya utukufu, ni siku ya heshima, ni siku ya mamlaka, ni siku ya utiisho e Bwana. Oh, ni siku njema tena, ni siku njema tena. Oh, imejaa uzima, imejaa utukufu, imejaa heshima, imejaa utajiri tele. Udumuo e Bwana, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Nami naiweka siku ya leo e Bwana wakifu kwako, naiweka siku ya leo wakifu kwako kwa nguvu ya damu ya Yesu, nikikuhitaji e Bwana, utamaraki, uonekane peke yako Mfalme, uonekane kila wakati na nyakati na majira. Oh, ndani yangu ujae kwa wingi, ndani yangu ujae kwa wingi. Oh, kila hatua nikuone wewe Mungu uliye hai, kila hatua nitembee na wewe, kila hatua nitembee na wewe, kila hatua nitende kazi na wewe, kila hatua e Bwana, kila hatua e Bwana, kila hatua e Bwana, wema wako na fadhili zako nizione, wema wako na fadhili zako nizione, maana wewe ni Mungu ambaye Bwana unaishi ndani yangu nami naishi ndani yako, wala si mimi e Bwana, bali ni Kristo ndani yangu, kwa utukufu wa jina la Yesu Mungu uliye hai. Asante Mungu wa rehema, asante Mungu wa utukufu, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye uweza, asante Mungu mwenye mamlaka, asante Mungu mwenye utiisho, asante Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naimarisha, naimarisha Bwana, naimarisha madhabahu yangu ya ndani, naimarisha kwa nguvu ya damu ya Yesu, naimarisha kwa nguvu ya damu ya Yesu, naimarisha Bwana madhabahu yangu ya ndani kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Nathibitisha, nathibitisha Bwana kiti chako cha enzi ambacho Bwana umekiachilia kwa ajili yangu, ili niketi kwacho, ili Bwana oh, ni hukumu kama unavyohukumu wewe, nitende kazi kama unavyotenda wewe kwa kiti chako cha enzi e Bwana, maana si mimi bali ni kiti ambacho Bwana umeniketisha kwacho, ndicho kinachohukumu kwa utukufu wa jina lako. Nami Bwana wa utukufu, Mungu wa milele, Bwana wa utukufu, Mungu wa milele, natawala pamoja na wewe kupitia kiti chako, kupitia kiti chako, na hukumu pamoja na wewe kupitia kiti chako ambacho umeniketisha kwacho, kwa utukufu wa nguvu za damu ya Yesu, kwa utukufu wa nguvu za damu ya Yesu. Ikiwa Baba umenipa ufalme, ikiwa Baba umenipa ufalme, nami na hukumu kwa haki na kweli, na hukumu kwa haki na kweli, na hukumu kwa haki na kweli, kwa utukufu wa nguvu za jina la Yesu, kwa utukufu wa nguvu za damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza amani juu ya Watanzania, natangaza amani juu ya Watanzania, natangaza furaha juu ya Watanzania, natangaza upendo wa kweli juu ya Watanzania, katika nguvu ya damu ya Yesu, katika nguvu ya damu ya Yesu, katika nguvu ya damu ya Yesu. Oh, nakataa, nakataa, nakataa mipango miovu juu ya Tanzania, nakataa mipango miovu juu ya Tanzania kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Oh, liko wingu, liko wingu, liko wingu la uzito, liko wingu la uzito ambalo limeachiliwa, ambalo limeachiliwa juu ya Watanzania. Oh, kuvuruga Watanzania, kuvuruga akili za Watanzania, kuvuruga maisha ya Watanzania. Liko posi karabandorobosika, hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu, ila hilo wingu nalitandua kwa nguvu za damu ya Yesu, nalitandua kwa nguvu za damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wale viongozi wabaya, viongozi wabovu, viongozi waovu, viongozi wabaya, viongozi waovu ambao akili zao zinafikiri kwenda kuzimu, zinakwenda kuzimu kutafuta nguvu, zinaenda kuzimu kutafuta nguvu ili kujiimarisha, lakini hazijui kuwa zinaharibu maisha ya Watanzania. Nami kwa nguvu za damu ya Yesu rikoposi karabandorobosika, na washusha mpaka chini, Nawashusha mpaka chini, nawashusha mpaka chini, nawashusha mpaka chini, kwa nguvu nilizopewa, kwa nguvu nilizopewa, kwa mamlaka niliyopewa, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Hawatapata kibali tena katikati ya maisha, katikati ya mioyo wa Tanzania. Hawatapata kibali tena katikati ya mioyo wa Tanzania. Hawatapata kibali tena katikati ya maisha wa Tanzania. Liko posika rabandorobosika. Ikiwa wao wamekataa kuishi kwenye misingi ya Mungu wa kweli, nami nawakataa, nami nawakataa. Hawatakuwa viongozi ndani ya nchi, hawatakuwa viongozi ndani ya nchi, hawatasimama tena, hawatasimama tena, hawatasimama tena, hawatasimama tena. Kila pando usilolipanda Baba yangu wa mbinguni, ninaling'oa, ninaling'oa kwa mamlaka niliyopewa katika nguvu ya damu ya Yesu, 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 katika nguvu ya damu ya Yesu. Misingi yote, misingi yote usioijenga wewe Mungu wangu na Baba yangu, usioijenga wewe Mungu wangu na Baba yangu, oh, naibomoa, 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 naibomoa misingi yote, misingi yote usioijenga wewe Baba yangu wa mbinguni, naibomoa kwa mamlaka niliyopewa, naibomoa kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka ulionipa Bwana, naibomoa hiyo misingi, naibomoa hiyo misingi, naibomoa hiyo misingi, naibomoa kabisa, naibomoa kabisa. Haitakuwepo tena, haitakuwepo tena, haitakuwepo tena, haitakuwepo tena. Naisambaratisha, naiharibu kabisa kwa mamlaka niliyopewa, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Oh, Mungu mwema, Mungu mwema, Mungu mwema. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Nakupenda kwa moyo wangu wote, nakupenda kwa moyo wangu wote, nakupenda Yesu kwa moyo wangu wote, nakupenda Yesu kwa moyo wangu wote, nakupenda Yesu kwa roho yangu yote, nakupenda Yesu kwa roho yangu yote, nakupenda Yesu kwa akili zangu zote, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, nakupenda kwa nguvu zangu zote, maana wewe ni Mungu wangu na Baba yangu, wewe ni Mungu wangu na Baba yangu. Umenishikilia, umenishikilia, umenishikilia toka hapo uliponiita e Bwana, toka uliposema nami pale Mwanza na kunitoa Mwanza kwa sauti yako hadi Arusha e Bwana, umenishikilia, umenishikilia. Umepita sehemu mbalimbali zenye kuumiza, zenye kukatisha tamaa, zenye kuvunja moyo, lakini bado uko pamoja nami. Umekuwa nami Bwana, umekuwa nami Mfalme, umenitetea, umenipigania, umenishindia. Hakika wewe ni Ebeneza, hakika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Mungu mkuu, hata sasa wewe ni Mungu mtenda maajabu, hata sasa hakuna Mungu kama wewe. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante kwa kibali ambacho nimepata mbele zako. Asante Mungu wangu na Baba yangu, asante Mungu wangu na Baba yangu, asante Mungu wangu na Baba yangu. Baba, katika nguvu ya damu ya Yesu, katika nguvu ya damu ya Yesu, nasema na mahakimu wa Tanzania, nasema na mahakimu wa mahakama zote kuanzia za mwanzo hadi mahakama kuu wa Tanzania. Hawa mahakimu kwa nguvu ya damu ya Yesu, nakataa roho ya rushwa ndani yao, nakataa roho ya rushwa ndani yao, nakataa roho ya rushwa ndani yao, nakataa roho ya rushwa ndani yao. Liko posi karabando, maana hii ni roho ya uharibifu, hii ni roho ya uharibifu, hii ni roho ya uharibifu, roho ya kutokutenda haki. Maana rushwa inaondoa haki, rushwa inaondoa haki, rushwa inaondoa haki, rushwa inaondoa usawa wa maisha. Liko posi karabando robosika, rushwa inaleta upendeleo, rushwa inaleta upendeleo. E Mungu uliye kwa nguvu ya damu ya Yesu, e Mungu uliye kwa nguvu ya damu ya Yesu, nasema nao kwenye ulimwengu wa roho, nasema nao kwenye ulimwengu wa roho, kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, naachilia onyo juu yao, naachilia onyo juu yao, naachilia onyo juu yao, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, wageuke na kuacha, wageuka na kuacha, maana hiyo ni roho inayotenda kazi ndani yao. Hiyo ni roho, hiyo ni roho ya uharibifu, nami hiyo roho ndio naoshughulika nao. Oh, sina shida na wao, nina shida na hiyo roho inayowaendesha, na shida na hiyo roho inayowavuruga. Kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, watende haki, watende haki, wasimamie haki, watembee na haki. Likoposika, maana wameketi kwenye kiti, hicho kiti sio haki yao, hicho kiti sio mali yao, hicho kiti ni cha kwako, Mungu uliye hai. Nami hicho kiti nakithibitisha kwa kiti nilichopewa, maana ninacho kiti chenye nguvu kuliko cha kwao, kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu, na waamuru kupitia kiti nilichopewa, na waamuru kupitia kiti ulichonipa e Baba, ili e Baba wakatende haki, ili e Baba wakasimamia majukumu yao vizuri, kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu.
Baba mwema, Mungu mkuu, Mungu mwenye mamlaka, nasema na vyombo vya ulinzi, nasema na vyombo vya ulinzi ndani ya taifa hili, ndani ya taifa hili, nasema na vyombo vya ulinzi kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, nikiachilia nguvu za damu ya Yesu juu ya vyombo vya ulinzi, juu ya vyombo vya ulinzi. Ninajua vinafanya kazi vizuri, ninajua vinafanya kazi vizuri. Oh, japo wako watu baadhi ambao ndani yao wamempa adui nafasi na wanawatumia pasipo kujijua, wanawatumia bila wao kujua wanachokifanya. E Mungu uliye hai, kwa nguvu za damu ya Yesu, oh robosika rabandorobosika likondorobondorobosika, wale ambao Baba wamekaa kwenye mkao mzuri, uzidi kuwaimarisha, uzidi kuwaweka imara, ili e Bwana wakaifanye kazi kwa uaminifu, na wale ambao ndani yao wamempa adui nafasi na adui anawaendesha kama gari bovu, kwa nguvu za damu ya Yesu na shughulika na hiyo roho iliyoko ndani yao, roho iliyoko ndani yao, roho inayovuruga, roho inayovuruga, roho inayovuruga utaratibu mzuri wa ulinzi, roho inayoingiza uharibifu kwenye ulinzi, kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu, nang'oa hiyo roho, nateketeza, naangamiza, na haribu kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai. Baba, katika nguvu ya damu ya Yesu, katika nguvu ya damu ya Yesu, nasema na viongozi kuanzia ngazi ya rais, kuanzia ngazi ya rais hadi ngazi ya vitongoji, hadi ngazi ya vitongoji, hadi ngazi ya vitongoji. Oh, robosika rabandorobosika. Hawa viongozi nasema nao, hawa viongozi nasema nao, nasema na rais, nasema na mawaziri, nasema na wabunge, nasema e Bwana madiwani, nasema e Bwana wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi, oh, na karabasika na kabineti zao zote, kwa nguvu niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, nasema nao, nasema nao, nasema nao. Oh, wajue wajibu wao, watembee na wajibu wao, watendee kazi wajibu wao kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa. Asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai. Katika nguvu ya damu ya Yesu, katika nguvu ya damu ya Yesu, nasema na wakulima, nasema na wakulima, nasema na wafugaji, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Wakulima, enyi wakulima, rejea kwenye njia sahihi, rejea kwenye njia sahihi, rejea kwenye njia sahihi. Acheni kujichanganya changanya, acheni kufanya yasiyofaa, yafanyeni yanayofaa, acheni yasiyofaa. Oh, tumia akili zenu vizuri, maana kazi ya akili ambayo Mungu ametupa ni kupambanua mema na mabaya, ni kuyaacha mabaya ukayatenda mema. Nami naachilia nguvu ndani ya mema, naachilia nguvu ndani ya mema, ili Bwana yakatendeke katikati ya maisha ya Watanzania. Oh, kwenye kilimo, kwenye kilimo, nami Bwana nasema na ardhi, nasema na mbingu, oh, ya Watanzania, ya Watanzania, ya Watanzania, sawa sawa na majira ya kila mkoa, sawa sawa na majira ya mvua ya kila mkoa, sawa sawa na majira ya mvua kila mkoa. Maana kila mkoa e Bwana umeupa majira ya mvua tofauti tofauti, e Bwana, tofauti tofauti, e Bwana. Nami nasema na mikoa yote, nasema na mikoa yote ndani ya taifa hili la Tanzania, nasema na mikoa yote, robosika rabando robosika, sawa sawa na majira, sawa sawa na majira. O mbingu, e mbingu, o mbingu, o mbingu, o mbingu, achilia mvua kwa wakati. Nami naomba rehema, naomba rehema kwa ajili ya ardhi, naomba rehema kwa ajili ya ardhi, naomba rehema kwa ajili ya ardhi, naomba rehema kwa ajili ya ardhi. Nasema kwenye zamu yangu kwa nguvu za damu ya Yesu. Orobosika rabando robosika likondorobondorobosika, nikisema na ardhi, nikisema na ardhi, nikisema na ardhi, mahali popote ambako Watanzania wamekosea juu ya hii ardhi, naomba rehema kwa ajili yao, naomba rehema kwa ajili yao. Naachilia nguvu ya damu ya Yesu, naachilia nguvu ya damu ya Yesu. Oh Baba, rehemu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, wala si kwa ajili ya wema walioutenda wa Tanzania, wala si kwa ajili ya wema ambao hata mimi nimeutenda e Bwana, oh, bali kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mbingu ikaachilie mvua kwa wakati, mbingu ikaachilie mvua kwa wakati, mbingu ikaachilie mvua kwa wakati. Oh Baba mwema, na mbingu inapoachilia mvua, oh iachilie mvua sawasawa na kipimo, oh sawasawa na kipimo ambacho Bwana, sawasawa na mazingira tuliyo nayo. Oh isiwe mvua ya mafuriko, isiwe mvua ya kuharibu, isiwe mvua ya kuua, isiwe mvua ya Bwana ya kuondoa amani na furaha Tanzania, bali iwe mvua ya furaha, iwe mvua ya furaha, iwe mvua ya furaha, iwe mvua ya kujenga, oh sio mvua ya kubomoa, kwa nguvu za damu ya Yesu. Maana najua Bwana unapofanya kitu na adui anajiingiza kwa siri, nami adui namnyamazisha kimya, namnyamazisha kimya kwa nguvu nilizopewa, namnyamazisha adui kimya, namweka chini ya miguu yangu kwa mamlaka ndiyopewa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh Baba, nasema na bahari, na maziwa, na maziwa, na maziwa, na bahari, na mito ya Watanzania, na mito ndani ya taifa hili. Robosika rabandu robosika, wale wavuvi wanaovua samaki, wavuvi wanaovua dagaa, wavuvi e Bwana wanaofanya kazi ziwani, oh baharini, kwenye mito e Bwana, kwenye mabwawa e Bwana. Oh naamuru, naamuru, naamuru kuvua katika utaratibu mzuri. Oh sio kuvuruga, sio kuharibu, sio kuharibu viumbe ndani ya bahari, oh sio kuharibu viumbe ndani ya ziwa, oh sio kuvua samaki ambao bado hawajafikia wakati wake, bali wavue samaki sawasawa na utaratibu mzuri. Oh kwa ajili ya kesho na kesho kutwa e Bwana. Naamuru bahari, naamuru samaki kuzaliana, naamuru samaki kuzaliana, naamuru samaki kuzaliana. Liko posika, naachilia nguvu ya samaki kuzaliana kwa nguvu nilizopewa kwa mamlaka ya nguvu za damu ya Yesu. Iliye Bwana, iliye Bwana, iliye Bwana, na ukazidi kutamalaki, ukazidi kutamalaki kama ulivyoamuru kuzaa na kuongezeka kwa nguvu za damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai. Na amuru wanyama kwenye mbuga, kwenye mbuga za wanyama, oh kwenye mbuga za wanyama, na amuru wanyama kuzaa na kuongezeka, kuzaa na kuongezeka. Ile roho ya wizi, ile roho ya wizi ya kuiba wanyama na kuwapeleka nje, ya kuiba wanyama na kuwapeleka nje, hiyo roho naikataa kwa nguvu niliyopewa, kwa mamlaka ya nguvu za damu ya Yesu. Nakataa hiyo roho, nakataa hiyo roho. Enyi viongozi wabaya, enyi viongozi wabaya, viongozi mwenye nia mbaya na taifa hili, viongozi wenye nia mbaya na taifa hili, kwa nguvu za damu ya Yesu nasema nanyi kwenye ulimwengu wa roho, nasema nanyi kwenye ulimwengu wa mwili, acheni hizo roho, acheni hizo roho za uharibifu, acheni hizo roho za ubinafsi, acheni hizo roho za kutokujua thamani ya taifa hili, thamani ya viumbe vya taifa hili. Likoposikarabandorobosika. Hiyo ni hazina ya taifa, hiyo ni hazina ya taifa ambayo Baba ameachia kwenye taifa. Acheni, acheni, acheni tabia zisizofaa. Oh, robosika, mkono wa Mungu uko juu yenu, mkono wa Mungu uko juu yenu. Tubuni na kurejea, tubuni na kurejea na kuziacha hizo njia zenu mbaya, maana ni wakati wa kurejea kwenu. Acheni hizo tabia, acheni hiyo mipango, acheni mikakati, maana mkono wa Mungu utashughulika nanyi. Oh, kwa nini muingie kwenye ghadhabu? Kwa nini muingie kwenye ghadhabu? Ikwepe ghadhabu ya Mungu, ipishe ghadhabu ya Mungu ifanye kazi. Rikoposika. Sante Mungu uliye hai, sante Mungu uliye hai, sante Mungu uliye hai. Baba nakushukuru na kuabudu na kutukuza. Baba asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa ajili ya misingi mizuri ya taifa la Tanzania. Asante Bwana kwa ajili ya upendeleo wa taifa la Tanzania. Wewe ni taifa uliolipendelea Bwana, umelipa upendeleo wa ajabu, umelipa upendeleo wa ajabu, umelitunzia amani, umelitunzia amani. Oh, si kwamba Watanzania ni wazuri sana kuliko watu wengine ulimwenguni, si kwamba Watanzania wana akili kuliko watu wengine ulimwenguni, oh, bali umetutunzia heshima, heshima ya amani, heshima ya amani e Bwana. Orobosika, umetutunzia kwa makusudi kabisa kazi ya hii amani e Bwana. Bado tunayo kazi ya kuipeleka amani ulimwenguni, ya kupeleka amani ulimwenguni. Nami najua, najua, najua Bwana, najua Bwana umeliacha ili taifa kwa makusudi na mapenzi yako. Oh, kwa makusudi na mapenzi yako. Ni taifa pekee, taifa pekee ambalo Bwana oh, lilipendelea. Lina kabila nyingi, lakini aliishi kwa ukabila. Rikoposikarabandorobosika. Oh, vilijiingiza vidini dini vingi ndani ya taifa hili, oh, lakini halina udini. Orobosikarabandorobosika. Robondorobosika, likondorobondorobosika. Taifa hili halina dini lakini lina Mungu, halina dini lakini lina Mungu, halina dini lakini lina Mungu. Oh, ni hekima ya ajabu, ni hekima ya ajabu ambayo umeachilia ndani ya taifa hili, ndani ya taifa hili, ndani ya taifa hili. Oh, halina dini, oh, lakini lina Mungu, halina dini lakini lina Mungu. Asante Mungu uliye hai. Nami Baba sina dini, nina wewe Mungu, naishi kwa wewe Mungu. Oh, sitaki kusikia habari ya dini, sitaki kusikia habari ya dhehebu, sitaki kusikia habari yoyote kuhusu hivyo vitu. Oh, bali nataka kusikia habari ya upendo, habari ya Bwana ya Mungu unayotawala kwenye taifa hili. Wewe ni Mungu unayetawala taifa hili, Mungu wa kweli kabisa, Mungu wa kweli kabisa, ambao ulisema na moyo wangu, ambao ulisema na moyo wangu, ambao umeniandaa kwa wakati huu na nyakati hizi, e Bwana, kwa utukufu wa jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Yesu. Taifa hili e Bwana ni taifa la pekee kabisa ambalo lina kabila nyingi, lakini halina ukabila, bali linaishi kwa upendo, linaishi kwa upendo, linaishi kwa upendo, tunaishi kwa upendo. Na we Mungu ni upendo, na we Mungu ni Ni upendo, na wewe Mungu ni upendo, na wewe Mungu ni upendo, wewe ni upendo Baba, wewe ni upendo Baba. Na kwa upendo wako unatuvumilia Watanzania, unatuvumilia Watanzania, maana Watanzania imefika hatua tumeshindwa kujitambua, hatujui sisi ni wakina nani, hatujui sisi ni wakina nani, tunafanya vyovyote, tunaishi kivyovyote, lakini Watanzania ni wa thamani, Watanzania ni wa thamani. Umetupa thamani ya tofauti ulimwenguni, tuna thamani ya tofauti, tuna thamani ya utofauti, lakini kwa sababu ya kutokujitambua imefika hatua tunaishi utumwa, tunavaa kiutumwa, tunasuka kiutumwa, tunanyoa kiutumwa, tunatembea kiutumwa, tunakula kiutumwa, lakini hatujijui, hatujui kuwa sisi tunaishi kiutumwa. Liko posi karabanorobosika. Maana asili ya Mtanzania sio mtu wa kuvaa nguo za ajabu, sio mtu wa kutembea uchi robosika rabandorobosika, lakini kwa sababu tumeingizwa kwenye utumwa, tumeingizwa kwenye utumwa wa nchi mbalimbali. Wako wanaovaa Kikorea, wako wanaovaa Kichina, wako wanaovaa Kiingereza, wako wanaovaa Kimarekani, wako wanaovaa Kihindi, wako wanaovaa Bwana, wako wanaovaa rikorobosika. Ni kwa sababu ya kuiga, ni kwa sababu ya kuiga. Tunaiga vitu ambavyo sio vya kwetu, ambavyo Bwana sio vya kwetu, ambavyo ndani yake vimebeba roho ya uharibifu. Rikoposikarabandorobosika. Watoto wetu wa kike, dada zetu Bwana, dada zetu Bwana, dada zetu imefika hatua wanavaa nguo za kikahaba, wanavaa nguo za kikahaba na wajui ni kwa nini wanavaa nguo za kikahaba, na ile roho ya ukahaba inatembea na wao, inatembea juu yao bila wao kujitambua, bila wao kujitambua, bila wao kujitambua. Maana wanapovaa kikahaba wanairuhusu roho ya ukahaba kutembea juu yao. Orobosika rabandorobosika. Imefika hatua vijana wa kiume wanavaa kivyovyote, wanavaa kivyovyote, wanavaa kivyovyote. Orobosika rabandorobosika. Ile roho ya uharibifu, roho ya uharibifu ambayo imeshauvamia ulimwengu, na hiyo roho imetafuta kutumeza Watanzania, inatafuta kutumeza Watanzania. Roho ya ushoga, roho ya ushoga, roho ya ushoga ambayo imevamia ulimwengu, ambayo ulimwengu umeshachafuka, ulimwengu umeshaharibika, adui anafanya kazi kwa kiwango kikubwa. Rikoposikarabandorobosika. Na mimi hiyo roho ndani ya taifa hili naiweka na naikamata, naiharibu, naiangamiza, naiteketeza hadi kuzimu, naifungia huko kuzimu kwa ufunguo wa nguvu za damu ya Yesu, kuhakikisha hii roho inatoka kwenye maisha ya Watanzania, inatoka kwenye maisha ya Watanzania. Ile roho, roho inayosema roho ya haki sawa, roho ya haki sawa. Hii roho ni roho ya uharibifu, ni roho ya uharibifu ambayo imejiingiza kwa siri, ambayo imejiingiza kwa siri. Hakika we Mungu, hakuna mwenye uwezo wa kubadilisha uumbaji wako. Wewe ulivyoumba haujabatisha, haujabatisha. Wewe ni Mungu ambaye haubatishi, wewe ni Mungu ambaye hubatishi. Umeweka utaratibu, umeweka utaratibu watu wauishi. Maana utaratibu wako Bwana, utaratibu wako Bwana, ni ili kila mmoja ajue wajibu wake, ajue wajibu wake, ajue wajibu wake. Haki kwako Mungu hakuna habari ya haki sawa. Kwako Mungu hakuna habari ya haki sawa, bali kuna habari ya upendo wa kweli, kuna habari ya upendo wa kweli ambayo ndani yake ni kuthaminiana, kuheshimiana, kuoneana huruma, liko posika, kuvumiliana, liko ndorobosika rabandorobosika. Oh Kristo, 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 nakushukuru, nakushukuru. Oh Baba, tumeshavamiwa kabisa, tumeshavamiwa kabisa hadi imefika hatua sasa. Oh, sasa hatusomeshi tena watoto, bali tunasomesha wamama, tunasomesha wababa. Hii ni hatari kabisa. Hili ni chukizo mbele zako, hili ni chukizo mbele zako, hili ni chukizo mbele zako. Imefika hatua watoto, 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 kwa sababu ya sheria za Umoja wa Mataifa ambazo ndani yake zimebeba roho ya uharibifu, ndani yake zimebeba roho ya uharibifu. Roko sikarabandorobosika. Watu wanaishi kwa mazoea, wanaishi kwa mazoea. Watoto inafika hatua wanajibizana wazazi wao, wanajibizana wazazi wao. Inafika hatua watoto wamekataa sasa misingi, misingi ya kweli, misingi ya kweli, na wazazi wameshindwa kujua wafanye nini. E Mungu uliye hai, narudisha misingi kwa nguvu za damu ya Yesu, narudisha misingi kwa nguvu za damu ya Yesu. Nakataa habari ya haki sawa, nakataa habari ya haki sawa, nakataa habari ya haki sawa, nakataa, nakataa kwa nguvu za damu ya Yesu. Nakataa hiyo habari ya haki sawa, naikataa, naikataa, naikataa. Sawasawa na ulivyoumba, sawasawa na ulivyokusudia iwe, ndivyo itakavyokuwa, na hakuna mwenye uwezo wa kutengua kusudi lako, bali kusudi lako litasimama milele, litasimama milele. Haya yote ni ubatili mtupu, nami nabatilisha kwa nguvu za damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, na kushukuru na kutukuza na kuabudu na kuhimidi. Nakataa ile roho ya kusomesha wamama, ya kusomesha wababa, bali na e Bwana narejesha roho ya kusomesha watoto, ya kuandaa watoto.
Katika misingi bora, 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 katika misingi bora. Oh, misingi ya utukufu, misingi ya heshima, misingi ya ukucha wewe, Mungu uliye hai. Oh, robosika rabandorobosika. Oh, kwa jinsi walivyokukataa wewe kwenye fahamu zao, na umewaacha Bwana wafate njia zao mbaya, njia zao chafu, njia zao za uharibifu. Nami kwa nguvu za damu ya Yesu nazikataa, nazikataa hizo njia chafu kwenye akili, kwenye mawazo, kwenye ufahamu, kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu. Bali Baba utukufu, Mungu wa rehema, narejesha, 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 narejesha kiu ya kuhitaji wewe, kiu ya Watanzania kukuhitaji wewe, kiu ya Watanzania kukufikiri wewe, kiu ya Watanzania kukupenda wewe, kiu ya Watanzania e Bwana, kiu ya Watanzania e Bwana. Naachilia roho wa kumcha Bwana juu ya maisha ya Watanzania, naachilia roho wa kumcha Bwana, roho wa kumcha Bwana katikati ya maisha ya Watanzania, naachilia roho wa kumcha Bwana, roho wa kumcha Bwana, roho wa kumcha Bwana kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu. Atembee kwenye ulimwengu wa roho, atembee kwenye ulimwengu wa mwili, roho wa kumcha Bwana, roho wa kumcha Bwana. Maana Baba ni aibu kabisa, hata wale wanaojifanya wameokoka, wanaojifanya wameokoka, wanajiita wameokoka, lakini ndani yao wamebeba ila, ndani yao wamebeba uharibifu, ndani yao wamebeba uchafu kabisa, ndani yao wamebeba vitu vya ajabu. Rokosika rabandorobosika, wameshindwa kujua. Oh, shida sio kuokoka, shida sio kuokoka, shida ni kuwa na roho ya uchaji ndani yao, shida ni kuwa na roho ya uchaji ndani yao. Wameshindwa kujua, wameshindwa kujua, wanakimbia kama upepo, wanakimbia kama upepo, hawajui watokako na wala hawajui waendako, wanakimbia kimbia tu e Bwana, wameshindwa kujua. Oh, bila neno, bila neno ni sawa na bure. Wameshindwa kujua bila neno ni sawa na bure, ni sawa na bure, ni sawa na bure. Na achilia kiu ya neno, kiu ya neno, kiu ya neno, tena neno lenye ufunuo, ufunuo wenye hekima ya kweli kutoka kwako wewe Mungu uliye hai. Maana hizi ni nyakati za hatari, hizi ni nyakati za hatari Bwana, ni nyakati za hatari, ni nyakati za hatari, nyakati za hatari, ni nyakati za kila mtu kujitambua, nyakati za kila mtu kuona mbali, nyakati Bwana, nyakati Bwana, nyakati Bwana ambazo ulizitabiri Yesu mwenyewe, ulizitabiri na kuzisema. Horobosika rabandorobosika. Oh Jesus, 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 na kushukuru na kutukuza na kuabudu na kuhimidi na kuinua Mungu wangu uliye hai, na kuinua Mungu mwenye nguvu, na kuinua Mungu mwenye uweza, na kuinua Mungu mtakatifu, na kuinua Mungu usiyeshindwa, na kuinua Mungu unayetosha. Asante kwa siku nzuri ya leo, asante kwa wakati una muda wewe Bwana, asante kwa Roho wako Mtakatifu anayenena ndani yangu, anayenena ndani yangu, anayenena ndani yangu, anayenena ndani yangu, anayenena ndani yangu. Oh Baba, nasema na wafugaji, nasema na wafugaji ndani ya taifa hili, nasema na wafugaji, nasema na wafugaji, nasema na wafugaji. Rikondorobondirabasa, nasema na kila mkoa, nasema na kila mkoa e Bwana, kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu, nakataa roho ya matambiko, nakataa roho ya matambiko, roho ya kutambikia mizimu, roho ya kutambikia mizimu, naikataa kwa nguvu za damu ya Yesu, naikataa, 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 nazigeuza akili za Watanzania, oh, zikurejee wewe, zikurejee wewe, zikupende wewe, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za uharibifu, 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 za kuabudu sanamu, za kuabudu sanamu, za kuabudu sanamu, za kuabudu sanamu, za kutoa kafara, za kutoa kafara za watu, kafara za watu, roho za uharibifu, za kutoa kafara njia panda, za kutoa kafara makaburini, za kusema na wafu, kwa nguvu za damu ya Yesu. Hizo roho nazifunga, hizo roho nazifunga, naziharibu, naziangamiza, naziteketeza katika nguvu ya damu ya Yesu, katika nguvu ya damu ya Yesu. Oh, Baba utukufu, Mungu wa rehema, Baba utukufu, Mungu wa rehema, nasema na kila mmoja, nasema na kila mmoja ambaye anatumia nguvu za giza, ambaye anatumia nguvu za giza kwenye kazi zake, kwenye maisha yake ya kila siku, nasema nao, nasema nao, nawapa tahadhari kwenye ulimwengu wa roho, nawapa tahadhari kwenye ulimwengu wa roho. Orobosika wa hizo nguvu waache kuanzia sasa, hizo nguvu waziache kuanzia sasa, maana hazitawasaidia kitu, hazitawasaidia chochote, hazitawapeleka popote, bali naachilia upanga wa roho, naachilia upanga wa roho ambalo ni neno lako, kwa nguvu za damu ya Yesu, kuhakikisha na pasua pasua hizo roho kwenye akili zao, na pasua pasua hizo roho kwenye mawazo yao, na pasua pasua hizo roho ndani ya mioyo yao, kuhakikisha hazitawasaidia chochote, hazitawasaidia chochote, bali zitakuwa tanzi kwao. Yule asiyeacha litakuwa tanzi kwake, itakuwa tanzi kwake, itakuwa tanzi kwake. Na washusha wote, na washusha wote, na washusha wote wanategemea nguvu za giza, na washusha kutoka viwango vya juu waliko, kutoka hapo juu walikokaa, na washusha hadi chini ya miguu yangu.
Kwa utukufu wa jina la Yesu, kwa utukufu wa nguvu za damu ya Yesu, kuhakikisha Bwana wanaokucha wewe ndio wanaomiliki utajiri na heshima, wanaokucha wewe ndio wanaomiliki utajiri na heshima, wanaokucha wewe ndio wanaomiliki taifa na kuliendesha taifa, maana hao ndio wenye haki yako, hao ndio wenye hekima yako. Maana e Bwana, wewe umeweka wazi kabisa, e Mungu wa rehema, kuwa mwenye haki atawalapo watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu ugua. Na nchi haiendeshwi kwa maneno, inaendeshwa kwa maono, inaendeshwa kwa maono, maono tena maono yenye kuona mbali, yenye kuona mbali, yenye kuona mbali. Nchi ya Bwana haiendeshwi kwa kupangapanga bajeti, kwa kupangapanga bajeti, bali nchi inaendeshwa kwa hekima ya kwako, kwa hekima ya kwako. Pasipo hekima ya kwako nchi inaangamia, pasipo hekima ya kwako nchi haiwezi kuwa na mwelekeo. Liko posi karabandorobosika, achie hekima ya kwako Mungu uliye hai kwenye taifa hili, kwenye taifa hili. Hiyo hekima ya kwako Bwana ikaendeshe taifa, ikaendeshe taifa, ikaendeshe taifa. Baba, nasema na kila kiongozi, nasema na kila kiongozi kuanzia ngazi ya rais hadi ngazi ya kitongoji, nasema na kila kiongozi, nasema na kila kiongozi, kiongozi yoyote mwenye ila ndani yake, mwenye ila ndani yake, mwenye nia mbaya ndani yake, mwenye malengo mabaya ndani yake juu ya Tanzania, juu ya Tanzania kwa ujumla, horobosika, nasema naye kwa nguvu za damu ya Yesu, nasema naye, nampa onyo, nampa tazari mapema, nampa tazari mapema, aipishe ghadhabu yako itende kazi, aipishe ghadhabu yako itende kazi, maana ni wakati sasa, ni wakati wa moto wako kupita, ni wakati wa moto wako kupita, ni wakati wa mahesabu, maana najua we Mungu ni Mungu wa mahesabu. Oh, vikombe vyao vimejaa, vikombe vyao vimejaa, vikombe vyao vimejaa, na hukumu yao inakuja, na hukumu yao imekuja, na hukumu yao inakuja, na sasa ipo na inatenda kazi, na inatenda kazi. Warejee mapema, wasitafakari njia zao, wasitafakari njia zao, wasitafakari njia zao, waziache njia zao mbaya, warejee, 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 waache kuiba mali za Watanzania na kuzificha, na kuzificha, na kuzificha. Maana yamkini wanajionyesha wema kwenye macho yao, lakini ndani ya mioyo yao wanatufikiria vibaya. Ndani yao wanaiba mali zetu, wanachukua nje, wanaiba mali zetu, wanaweka nje, wanaiba mali zetu, wanafanyia mambo yao. Rikoposikarabandorobosika rikondorobondorobosikirika libandorobondorobosika. Ni wakati mwingine, ni wakati mwingine rasilimali zetu ziache kuibiwa, rasilimali zetu ziache kuibiwa. Nasema na hizo roho, nasema na hizo roho zinazoiba rasilimali zetu na kuzipeleka nchi za nje, zinazoiba rasilimali zetu na kuzipeleka nchi za nje, na kuziiba rasilimali zetu na kuzitumia kinyume na utaratibu. Rikoposikarabandorobosika. Wale marafiki kutoka nchi za ng'ambo, marafiki kutoka nchi za ng'ambo ambao e Bwana ndani yao hawafikiri mema juu yetu. Liko posikarabandorobosika. Tunakataa hiyo laana, laana ya kutegemea, laana ya kuomba misaada. Tunaikataa laana ya kuomba misaada. Taifa hili lina uwezo wa kujitegemea. Taifa la Tanzania lina uwezo wa kujitegemea, lina utajiri wa kujitosheleza, lina nguvu ya kujitegemea. Na nakataa hiyo laana ya utegemezi, laana ya utegemezi naikataa kwa nguvu ya damu ya Yesu. Naikataa, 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 naikataa. Na amuru Tanzania kujitegemea kwa nguvu za damu ya Yesu. Na amuru Tanzania kujitegemea kwa nguvu za damu ya Yesu. Tuna uchumi wa kutosha, tuna utajiri wa kutosha, tuna rasilimali za kutosha. Ni wakati sasa kwa nguvu za damu ya Yesu wa kujitegemea, wa kujitegemea, wa kujitegemea, wa kujitegemea, wa kujitegemea, na hakuna kizuizi chochote kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Oh, mlivyotuibia yatosha, mlivyotuibia yatosha. Mnajifanya mnatusaidia, kumbe mnatuibia haki zetu. Nami nakataa hiyo roho, nakataa hiyo roho, maana amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu mwenzake. Ewe Tanzania, acha kutegemea watu wa nje. Una uwezo wa kujitegemea, una nguvu ya kujitegemea, una maamuzi ya kujitegemea, una rasilimali za kujitegemea, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Ule uvuli wa laana ya kutegemea na uondoa juu ya Tanzania kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Bali naachilia roho wa Bwana, roho wa Bwana, aachilie maarifa ya Bwana na hekima ya Bwana na furaha ya Bwana iachiliwe juu ya Tanzania, iachiliwe juu ya Tanzania. Liko robondorobosika, liko ndorobondorobosika. Hii elimu tunayoipata, elimu ya kutegemea vyeti, na ikataa kwa damu ya Yesu, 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 na ikataa kwa damu ya Yesu. Bali naachilia elimu ya kujitegemea katikati ya Watanzania, katikati ya Watanzania, ambayo ndio Elimu ya kweli, elimu ya kupata maarifa, elimu ya kupata ufahamu, elimu ya kupata hekima ya kimbingu, ya kutengeneza vitu vya ajabu. Maana tuna uwezo, tuna kila kitu Tanzania, na hatujapungukiwa na chochote. Mungu ametupa utajiri wa kutosha, tuna utajiri wa kutosha. Naondoa umaskini kwenye akili za Watanzania, naondoa umaskini kwenye akili za Watanzania, naondoa umaskini kwenye akili za Watanzania, naondoa umaskini kwenye fahamu za Watanzania, naondoa umaskini kwenye maisha ya Watanzania. Maana Tanzania ni tajiri, Tanzania ni tajiri sana, Tanzania ni tajiri sana, Tanzania ni tajiri sana. Oh, tuna gesi, tuna gesi, tuna gesi, tuna madini joto, tuna madini chuma, tuna madini ya kila aina, tuna madini ya kila aina. Tanzania hatujapungukiwa na chochote. Tanzania tuna vitu vingi, Tanzania tuna utajiri wa hatari. Oh, tuna uwezo wa kuchimba mabati wenyewe, tuna uwezo wa kuchimba simenti. Liko pondorobosika, wawekezaji wabaya, wawekezaji wabaya ambao wakiwekeza wanachukua asilimia kubwa, wanatuachia asilimia kidogo. Liko pondorobosika, kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, naingilia kati kwenye ulimwengu wa roho, nasimama kwenye zamu yangu kwa mamlaka niliyopewa, kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu. Ole wenu, ole wenu, ole wenu, ole wenu mnaojifanya wawekezaji, kumbe mnatuibia rasilimali zetu wa Tanzania. Ole wenu mnaojifanya wawekezaji, na kumbe mnatuibia haki zetu, mnatuibia haki zetu. Na iruhusu ghadhabu ya Mungu itende kazi, na iruhusu ghadhabu ya Mungu itende kazi juu yenu, kwa nguvu nilizopewa, kwa mamlaka ya nguvu za damu ya Yesu. Mimi ni mwana wa ufalme, mimi ni mwana wa ufalme, mimi ni mwana wa ufalme, naitwa balozi wa ufalme wa Mungu hapa ulimwenguni. Orokosikarabanorobosika, natawala pamoja na Mungu wangu muumba mbingu na nchi. Orokosikandarabanorobosika. Oh Jesus, Jesus, Jesus. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai. Asante kwa nafasi hii Baba, asante kwa nafasi hii Bwana, asante kwa nafasi hii ya kifarume, maana hii ni nafasi ya kifarume, hii ni nafasi ya kifarume. Nasimama kifarume, nasimama kifarume, nasimama kifarume, na ole wake atakayepingana nami, ole wake atakayepingana nami, ole wake atakayepingana nami. Oh, si wakati wa kuchekacheka tena, huu si wakati wa kuoneana huruma, huu si wakati wa kuharibiana tena, ni wakati wa kukubaliana, ni wakati wa kukaa mkao, mkao, mkao mzuri, mkao mzuri wa kujenga taifa, wa kujenga taifa, wa kujenga taifa. Asante e Bwana, asante kwa ajili ya baba wa taifa ambaye alitangulia e Bwana, ambaye Bwana hayupo tena, ameshaondoka, lakini sisi tumebaki, sisi tumebaki. Asante kwa ajili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Asante Baba wa utukufu, Mungu wa rehema, kwa ajili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hii jumuiya ni nzuri, hii jumuiya ni nzuri. Oh, japo kuna watu wanaichukulia vibaya, kuna watu wanaitumia vibaya kwa maslahi yao wenyewe, kwa maslahi yao wenyewe. Afrika Mashariki, oh, ni muungano. Oh Baba, penye umoja pana mafanikio, penye umoja pana maendeleo, penye umoja pana ustawi, penye umoja e Bwana pana upendo. Nami naamuru upendo juu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ya Afrika Mashariki. Vile vikwazo ambavyo Bwana wao vimo ndani ya jumuiya hii, ambavyo hivyo vikwazo viko juu, viko vinavuruga Watanzania, vinavuruga Kenya, vinavuruga Waganda, vinavuruga Warundi, vinavuruga Wanyarwanda, vinavuruga e Bwana, vinavuruga e Bwana jumuiya. Nami kwa nguvu za damu ya Yesu naondoa hivyo vikwazo, naondoa hivyo vikwazo, maana hivi vikwazo ni kwa ajili ya watu wafaidike, ni kwa ajili ya watu wachache wenye nia mbaya na jumuiya, ambao ndani yake, ndani ya vikwazo wanapata faida. Nami kwa nguvu za damu ya Yesu naondoa hivyo vikwazo, naondoa hivyo vikwazo, naondoa hivyo vikwazo. Nashughulika na wote ambao wamesimama kuhakikisha oh, jumuiya haikai sawa sawa. Kwa nguvu za damu ya Yesu nalala nao mbele, nalala nao mbele, nalala nao mbele, kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu natangaza hukumu juu yao, natangaza hukumu juu yao, natangaza hukumu juu yao. Atakayebadilika na kugeuka, e Bwana, oh, mrehemu na kumrejesha. Atakayekataa, e Bwana, oh, nguvu zako zitende kazi pamoja naye, maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Baba, bara la Afrika, bara la Afrika ni bara ambalo umelipendelea, ni bara ambalo umelipendelea, umelipendelea utajiri wa ajabu, umelipendelea watu wenye nguvu nyingi, umelipendelea watu wenye thamani kubwa. Oh, maana Bwana, watu weusi hatujajijua vizuri, watu weusi umetupendelea, watu weusi tuna ngozi imara, watu weusi tuna ngozi yenye nguvu, watu weusi tuna maamuzi makubwa ambayo oh, tukiyaingiza kwenye kazi tuna uwezo wa kufanya vitu vya ajabu. Nami ye Bwana, naachilia roho, naachilia roho ya kujithamini watu weusi, roho ya kujithamini watu weusi. Oh, tukatae kutawaliwa, tukatae kutawaliwa. Afrika tuna uwezo wa kujitawala, Afrika tuna uwezo wa kujiendesha, Afrika tuna uwezo, tuna uwezo, tuna uwezo, tuna uwezo wa kuamua uchumi juu ya taifa ya bara letu la Afrika. Oh, tuna uwezo mkubwa, tuna uwezo mkubwa, tuna uwezo mkubwa. Nami naamuru uwezo wa Afrika ufanye kazi juu ya watu wa Afrika. Wale viongozi, wale viongozi, wale viongozi ambao wamekaa kwenye ngazi za juu, kazi yao ni kuvuruga Ni kuivuruga Afrika. Kazi yao ni kuivuruga Afrika. Kazi yao ni kuivuruga Afrika kwa maslahi yao wenyewe, kwa maslahi yao wenyewe. Maana Baba, ninajua kabisa hii vita inayoendelea Afrika ni kwa sababu ya fitina viongozi baadhi wanaotaka kulivuruga bara. Si wote Bwana, si wote Bwana, lakini wako baadhi, lakini wako baadhi ambao wamekaa hapo juu. Oh, kazi yao ni kulivuruga bara hili kwa ajili ya maslahi yao wenyewe. Rikorobondorobosika rabandorobosika, na nchi zote za nje ambazo zinajifanya wafadhili, zinajifanya zinatoa misaada, kumbe zinavuruga hili bara. Nami kwa nguvu za damu ya Yesu natangaza mwisho, natangaza mwisho wa uvurugaji kwenye bara hili la Afrika, natangaza mwisho wa uvurugaji kwenye bara la Afrika. Hili sio bara la kuchezea chezea, hili ni bara ambalo lina misingi imara, ni bara ambalo Mungu alilijua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ni bara ambalo Mungu hata sasa analijua, hata sasa analijua, hata sasa analijua. Oh, Afrika tuwe tuna sauti moja, tuwe na sauti moja wa Afrika, Waafrika tuwe na sauti moja, Waafrika tuwe na sauti moja, Waafrika tuwe na sauti moja, Waafrika tukubali Kiswahili, maana Kiswahili ni lugha ya upendo. Kiswahili ni lugha ya upendo. Kiswahili ni lugha ya upendo. Kiswahili hakina ukabila. Kiswahili hakina udini. Kiswahili hakina ubinafsi. Oh, Kiswahili hakina kujiona, hakina mtu kujihesabia haki, bali Kiswahili ni lugha ya upendo. Na amuru Kiswahili kiwe lugha ya Afrika. Na amuru Kiswahili kiwe lugha ya Afrika. Waafrika tukubali kuongea Kiswahili, tukubali kuongea Kiswahili, iwe ni lugha yetu ya pamoja, lugha yetu ya kushirikiana, lugha yetu ya kufanya biashara, maana Kiswahili kimebeba umoja, kimebeba umoja wa kweli, kimebeba upendo wa kweli, kimebeba furaha ya kweli, kimebeba amani ya kweli. Oh, Kiswahili, Kiswahili na kiruhusu Kiswahili kifanye kazi Tanzania kwa katika roho na kweli, kifanye kazi visiwani katika roho na kweli, kifanye kazi Komoro, kifanye kazi Msumbiji, kifanye kazi Afrika Kusini, kifanye kazi Uganda, kifanye kazi Rwanda, kifanye kazi Kenya, kifanye kazi Somalia, kifanye kazi Sudani Kusini na Sudani Kaskazini, kifanye kazi Nigeria, kifanye kazi Algeria, kifanye kazi Tunisia, kifanye kazi Misri, kifanye kazi Kiswahili, kifanye kazi Kiswahili. Na ruhusu Kiswahili kitembee kwenye ulimwengu wa roho. Kiswahili kitembee, Kiswahili kitembee, Kiswahili kitembee, Kiswahili kitembee, kitembee na kipate nafasi ya ajabu, kipate kibali cha ajabu katikati ya Waafrika. Enyi Waafrika, enyi Waafrika, geuza nia zenu, geuza nia zenu, rudi kwenye mstari, rudi kwenye mstari. Acheni, acheni propaganda, acheni propaganda. Baba, ninajua wako viongozi baadhi ambao ndani yao wana kiu kabisa ya kuona Afrika inakaa sawa, ya kuona Afrika inakaa sawa, lakini wako viongozi baadhi tena wengine ambao ndani yao wamebeba chuki juu ya Afrika, wamebeba uharibifu juu ya Afrika, wanang'ang'ania madaraka bila sababu, wanang'ang'ania madaraka bila sababu. Hawajui Tanzania sio Afrika, sio bara lao, sio bara lao. Afrika ni bara la kwako Mungu. Nchi zilizoko ndani ya Afrika ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba ulio hai, Mungu mwema, Baba, nakataa viongozi wanaong'ang'ania madaraka, nakataa viongozi wanaong'ang'ania madaraka na kusababisha vita, na kusababisha vita kwenye maisha ya Waafrika. Nami kwa nguvu nilizopewa, kwa mamlaka niliyopewa, nasema na viongozi wote ndani ya bara la Afrika, viongozi kuanzia ngazi za rais, ngazi za mawaziri, ngazi za wabunge, ngazi e Bwana za wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, ngazi zote hadi ngazi za vitongoji, nasema nao kwa mamlaka niliyopewa. Oh Baba, wapishe ghadhabu yako itende kazi, wapishe ghadhabu yako itende kazi, wakupishe Mungu utawale Afrika, wakupishe Mungu utawale Afrika. Nakupa nafasi juu ya Afrika, nakupa nafasi yenye upendeleo, nakupa nafasi ya upendeleo Mungu wangu na Baba yangu katika bara la Afrika. Utawale Afrika, utawale Afrika, utawale Afrika, utawale Bwana. Simama na nguvu zako, simama na uweza wako, wewe unayetawala mbinguni na ulimwenguni. Oh Baba, nakupa nafasi, nakupa nafasi Mungu wangu na Baba yangu, nakipa nafasi kiti chako cha enzi ambacho umenipatia Bwana, nakipa nafasi juu ya bara la Afrika, nakipa nafasi, nakipa nafasi, nakipa nafasi, kipangue pangue, kipangue pangue wale viongozi wabaya wote, kiwapangue, kiwapangue na kuwaondolea mamlaka yao, na kuwaondolea mamlaka yao, na kuwaondolea nafasi zao, maana nafasi zao ni za uharibifu, nafasi zao ni za uovu, nafasi zao ni za uvurugaji. Nami nakataa hiyo roho, nakataa hiyo roho kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa. Natuma mamlaka ya kiti nilichokalia kuhakikisha kinawashughulikia, kuhakikisha kinawashughulikia, wanarejea kwenye misingi ya kweli, wanaondoa uharibifu kwenye bara hili. Maana Baba, ili bara, ili bara, ili bara ni bara zuri kabisa. Ile roho ya udini, roho ya udini, roho ya udini na ukabila ambaye inachomekwa kwenye bara hili ili kulivuruga hili bara, ili kulivuruga hili bara, yakiwa ni maslahi ya watu wachache. Kwa nguvu za damu ya Yesu nakataa roho ya ukabila ndani ya bara la Afrika, nakataa roho ya udini ndani ya bara la Afrika. Maana Afrika, Afrika ni wamoja, Afrika ni wamoja, Afrika ni wamoja. Ni bara ambalo Bwana umelipendelea. Oh, japo limewekwa chini ya utumwa, linaishi kwenye utumwa, utumwa, utumwa wa kutokujitambua, utumwa wa kutokujua, Kujua wewe. Nami sasa naamsha kiu, naamsha kiu ya Waafrika wakujue Mungu wa kweli, wakujue Mungu wa kweli, muumba mbingu na nchi, muumba mbingu na nchi. Baba, sema na mioyo yao, sema na akili zao, sema na mawazo yao, sema na maisha yao, katika nguvu ya damu ya Yesu. Oh, asante Mungu uliye hai, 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 katika nguvu ya damu ya Yesu, katika nguvu ya damu ya Yesu, nguvu na heshima na azama na mamlaka na uweza ni vya kwako Mungu mwenye enzi, ni vya kwako Mungu mwenye nguvu, ni vya kwako Mungu mwenye uweza. Baba wa utukufu, Mungu wa milele, wako walioingia mikataba, wako watu ndani ya bara hili, ndani ya bara hili wameingia mikataba ya kumwaga damu ya watu wenzao kwa ajili ya maslahi yao wenyewe. Roko sikara bandorobosika, na hiyo roho naisimamisha, hiyo roho naisimamisha, naisimamisha kwa mamlaka niliyopewa, kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, isiendelee kutenda kazi, bali naiwekea mipaka kwa nguvu ya damu ya Yesu. Naachilia moto wa nguvu za damu ya Yesu, nalipa na walipia madeni yao kwa nguvu za damu ya Yesu, nalipa madeni yao kwa nguvu ya damu ya Yesu, na walipia hayo madeni, na walipia hayo madeni, na walipia hayo madeni, na waingiza kwenye ghadhabu yako wewe Mungu uliye hakimu wa haki, wa hukumu katika haki yako, utukufu wa jina lako. Sante Mungu uliye hai, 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 sante Mungu uliye hai. Pokea utukufu na heshima. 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 O, mbingu ni kazi ya mikono yako, ulimwengu ni kazi ya mikono yako, hata mimi ni kazi ya mikono yako. Asante kwa maana ulinijua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Asante maana ulinichagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Asante kwa sababu umenitengeneza na kuniandaa kuwa chombo bora mbele zako. Asante Bwana kwa maana umenijaza nguvu, umenijaza nguvu, nguvu za kusimama mbele zako, nguvu e Bwana za kuwakilisha wenzangu mbele zako, nguvu e Bwana umenifanya kuwa wakuhani, kuwa mfalme, kuwa ufalme wa kikuhani, umenifanya kuwa ufalme wa kikuhani katikati ya taifa, katikati ya jamaa, katikati ya ndugu, liko pondorobosika rabandorobosika, ili e Bwana nisimame kwa niaba ya watu, nisimame kwa niaba ya watu na kwa niaba yako, ili Mungu ukapate kutenda jambo jipya, ukapate kutenda jambo jipya. Asante kwa Tanzania mpya ambayo Baba umeikusudia sasa kuijenga, ambayo Baba ulianzisha kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, ulianzisha na ulionyesha njia. Hata mimi kabla yake ulinionyesha, na alipoingia alitendea kazi kwa nafasi yake alifanya. Nami Baba wa utukufu, Mungu wa rehema, nasema kwenye zamu yangu kwa ajili ya Tanzania mpya, kwa ajili ya Tanzania mpya, maana wako watu wachache ambao wanaishi kama vile wako peponi, ambao kazi yao ni kuwafanya wengine waishi kama vile wako jehanamu. Huu ni wakati wao sasa, huu ni wakati wa wale wachache, oh, kurejea kwenye misingi, kurejea kwenye misingi, kurejea kwenye misingi. Ni wakati wa kuondoa lile wingu, lile wingu, lile wingu la mateso juu ya Watanzania. Hilo wingu linaondoka, hilo wingu linaondoka, hilo wingu linaondoka, linakimbia, linakimbia, maana nuru ya Kristo imelizukia taifa, nuru ya Kristo imelizukia taifa, nuru ya Kristo imelizukia taifa, na taifa litashangilia, na taifa litashangilia kwa nguvu za damu ya Yesu. Naomba baraka, naomba baraka juu ya taifa la Tanzania, juu ya taifa la Tanzania. Naliombea baraka taifa la Tanzania, naliombea baraka, naliombea baraka, na waombea baraka wa viongozi wa Tanzania, na waombea baraka wa Tanzania wote. Riko pondorobosika. Naachilia utukufu wa Mungu wangu juu ya taifa la Tanzania kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu. Naachilia wema wa Mungu wangu juu ya taifa la Tanzania kwa nguvu za damu ya Yesu. Naachilia fadhili za Mungu wangu juu ya taifa la Tanzania kwa nguvu za damu ya Yesu. Naachilia baraka juu ya taifa, juu ya bara la Afrika. Naachilia baraka juu ya bara la Afrika. Naachilia baraka juu ya bara la Afrika. Naachilia baraka juu ya Waafrika wote popote walipo ulimwenguni, popote walipo ulimwenguni. Oh Mungu ukaibariki Tanzania, Mungu ukaibariki Afrika, Mungu ukawabariki watu wake, Mungu ukabariki viongozi wake, Mungu ukajidhihirisha katikati ya maisha wa Afrika, katikati ya maisha wa Tanzania. Oh Baba Mungu mwema, ondoa roho, ondoa roho, ondoa roho, roho wanaoita roho inayojifanya eti ni roho ya utandawazi, kumbe ni roho ya uharibifu. Wabinti wa kike wanatembea uchi, wanatembea uchi, lakini si kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu wameshaingizwa kwenye kongo la utumwa, kongo la utumwa, kongo la utumwa. Hilo kongo nalivunja, nalivunja kwa nguvu za damu ya Yesu, nalivunja kwa nguvu za damu ya Yesu. Dada zetu, dada zetu waanze kujitambua, waanze kujitambua. Oh, ili Kongwa, ili kongwa limezaa dada zetu kujiuza, dada zetu wanajiuza mtaani, dada zetu wanajipanga kama mafungu ya nyanya. Kwa nguvu za damu ya Yesu navunja hilo kongwa, navunja hilo kongwa, kongwa la dada zetu kujiuza mtaani, nalivunja, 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 nalivunja. Naondoa biashara ya ngono, biashara ya ngono, biashara ya ngono ambayo inazaliwa kupitia biashara ya ulevi, kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu naondoa uhalali wa pombe, uhalali wa pombe kwenye akili za Watanzania, kwenye fahamu za Watanzania. Naondoa uzembe kwenye akili za Watanzania, wafanye kazi kwa bidii, wafanye kazi kwa bidii, wafanye kazi kwa bidii, maana Tanzania inawahitaji Watanzania waijenge wenyewe. Tanzania inawahitaji Watanzania waijenge wenyewe. Tanzania inawahitaji Watanzania waijenge wenyewe. Tanzania inawahitaji Watanzania waijenge wenyewe, waijenge kwa nguvu zao zote, kwa nguvu zao zote, kwa akili zao zote, kwa uwezo wao wote. E Mungu uliye hai, naachilia upendo wa kweli juu ya Watanzania, upendo wa kweli ambao ni upendo wako Mungu juu ya Watanzania. Wakupende kwa nguvu zao zote, wakupende kwa akili zao zote, wakupende kwa mawazo yao yote, wakupende kwa moyo wao wote, wakupenda ambaye ni Mungu wa umaarifa, ni Mungu wa ufahamu, ni Mungu wa bidii katika kazi. Orobosika rabanorobosika. Baba wa utukufu, Mungu wa rehema, naachilia roho ya kazi kuwa ibada, kazi kuwa ibada katikati ya Watanzania. Naachilia roho ya kazi kuwa ibada katikati ya Watanzania, maana kazi ye Bwana, oh, kazi ni msingi wa maisha ya mwanadamu, kazi ni msingi wa maisha ya mwanadamu. Nami naachilia roho ya kutenda kazi, roho ya kufanya kazi kwa bidii, roho ya kufanya kazi kwa bidii, ili kuondoa umaskini kwenye akili, kuondoa umaskini kwenye maisha. Lazima wafanye kazi kwa bidii, lazima wafanye kazi kwa bidii. Watanzania wafanye kazi kwa bidii, Watanzania waache kukaa vijiweni, Watanzania waache kulaumu serikali, Watanzania wakae kwenye zamu zao, wakae kwenye zamu zao. Kila mtu afanye kazi, mkulima alime kwa bidii, mfanyabiashara afanye biashara kwa bidii, mfugaji afuge kwa bidii, leo mvuvi avue kwa bidii. Likondorobosika rabandorobosika likandarabandorobosika. Na kataa ile roho ya uvuli, roho ya uvuli ambayo imekaa hapo juu, oh, kusumbua Watanzania wasifanye kazi zao kwa bidii. Hiyo roho naikataa, hiyo roho naikataa, roho ya uonevu, roho ya uonevu, roho ya uonevu, roho ya kubambikizana kesi, roho ya kubambikizana kesi, roho ya kuombana rushwa, roho ya kuvurugana, roho ya kutokuheshimiana katikati ya Tanzania naiondoa, naondoa, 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 naondoa ile roho ya utumwa, roho ya utumwa, roho ya utumwa naiondoa kwa nguvu ya damu ya Yesu, bali naachilia roho wa Bwana, roho wa Bwana atawale juu ya Watanzania likondorobosika, na juu ya Waafrika, na juu ya Waafrika. Asante Mungu uliye hai, asante Mungu mwema, asante Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utukufu na heshima ni za kwako, utukufu na heshima ni za kwako, utukufu na heshima ni za kwako, utukufu na heshima ni za kwako. Mbingu ni kazi ya mikono yako, ulimwengu ni kazi ya mikono yako, hata mimi ni kazi ya mikono yako. Asante Mungu mtakatifu, asante Mungu mtakatifu. Ulinijua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ulinijua nikiwa viunoni mwa baba yangu, ulinijua nikiwa tumboni mwa mama yangu, hata ukanihifadhi, hata ukanihifadhi, ukaruhusu nizaliwe, na nilipozaliwa ukaruhusu nilelewe. Hata sasa umenipa kibali cha kusema mbele zako na kushukuru na kutukuza na kuabudu na kuhimidi na kuinua mfalme wangu na Mungu wangu. Asante kwa nguvu ulizonijaza, asante kwa nguvu ulizonijaza. Nami siogopi chochote, bali naheshimu vyote. Siogopi chochote Mungu wangu, bali naheshimu vyote. Siogopi chochote bali e Bwana na kuogopa wewe tu ambaye unaua roho na mwili, wewe ambaye Bwana unatenda kazi, wewe ambaye Bwana orobosika rabanorobosika umethibitisha misingi ya ulimwengu. O, bali naheshimu kila kitu, kwa sababu kila kitu ni kazi yako, kila kitu ni watumishi wako, kila kitu ni watumishi wako. Asante Kristo kwa kunifanya kuwa mwana. Asante Yesu kwa kunifanya kuwa mwana. Mungu, mimi ni mwanao, mimi ni mwanao. Nasimamia majukumu ya ulimwengu kwa utukufu wa jina lako, nami niko tayari kuyasimamia, niko tayari kuwasimamia, niko tayari kuwakemea viongozi, niko tayari kuwaonya viongozi, niko tayari kuwasimamia viongozi, niko tayari kuwaelekeza viongozi, niko tayari kusema na kila mmoja, niko tayari kusimamia zamu zangu. Liko mondorobosika, ni nafasi ambayo umenipa, nami niko tayari, nami niko tayari, nami niko tayari, niko tayari Bwana. Oh, siko tayari kukubali vitu vya uharibifu, niko tayari kukubali vile ambavyo vimesimama imara. Liko ndorobosika rabandorobosika. Asante kwa utajiri ulionijaza, umenijaza utajiri udumuo na haki pia. Umenijaza utajiri, umenijaza utajiri. Oh Baba, naondoa roho za propaganda za wale wanaojiita watumishi wako. Wako wengi wanaojiita watumishi wako, lakini ndani yao wamebeba roho ya uharibifu, wamebeba roho ya uharibifu. Inafika hatua wanawaambia watu walete sadaka ya ukombozi, wanakomboa hao watu, wamewafunga wapi? Wanawakomboa wamewafunga wapi? E Mungu uliye hai, nakataa hiyo roho, nakataa hii roho, roho za watu wako wanaojisema, wanaojiita watumishi, wanajiinua kwako, wanapoteza watu wako, wanawapoteza, wanawapoteza. Wao ni Vipofu na watu wamewafanya kuwa vipofu, wote wanaishia shimoni. Nami kwa nguvu ulizonipa Bwana, nakataa hizi roho za uharibifu, nakataa hizi roho za uharibifu, nazikataa kwa mamlaka ulionipa, nakataa kwa mamlaka ulionipa, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Natangaza ukombozi wa kweli, natangaza ukombozi wa kweli, maana Bwana wanaambiana amani, lakini amani hakuna. Wanaambiana amani, lakini amani hakuna. Wao wanang'ang'ana, wanawangangaganga kwa nje, lakini ndani oh, wamejaa majeraha, wamejaa majeraha, wanakula kondoo walionona, wanakula kondoo walionona, wanawatesa kondoo waliokonda. E Mungu uliye hai, nakataa hii roho, nakataa hii roho, nakataa hii roho, na amuru hao watumishi wakawe watumishi wema, wakatumike katika wema, wakatumike katika haki. Kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Wameondoa umoja wa Roho Mtakatifu, wameleta umoja wa madhehebu yao. Kwa nguvu ya damu ya Yesu, nakataa hizi roho, nakataa hizi roho, bali namwachilia Roho wa Mtakatifu, Roho wa umoja wa kweli, atawale katikati ya maisha ya watu, atawale, atawale. Oh, Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu tawala, tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu. Upendo wa Kristo utawale, upendo wa Mungu utawale, maana upendo wako Mungu ni katika haki yote, ni katika furaha yote, ni katika amani yote. Upendo wako Yesu, upendo wako Yesu hauna dini, hauna dhehebu. Upendo wako Yesu, oh, ni kila mmoja kumthamini mwenzie, ni kila mmoja kumpenda mwenzie, ni kila mmoja kumuonea huruma mwenzie, ni kila mmoja e Bwana kumbebea mwenzie mizigo. Huo ndio upendo wa kweli ambao Yesu uliuachilia kwenye ulimwengu huu kwa utukufu wa jina lako. Asante Mfalme, asante Mfalme, asante Mfalme, asante Mfalme, na kushukuru na kutukuza na kuabudu. Oh Kristo, hizi taasisi ambazo zimeletwa kutoka nje, zimeletwa kutoka nje, watu wameleta taasisi zao kwa maslahi yao, na watu wamedanganywa wakafikiri wako na wewe, kumbe wako na akili zao wenyewe. E Mungu uliye hai, kweli umewaita, kweli umewaita na ulisema nao, lakini walipoanza kazi, ghafla adui akawanasa, ghafla adui akawapoteza. E Mungu uliye hai, warejeshe kwenye misingi yako, warejeshe kwa nguvu za damu ya Yesu, warejeshe Bwana, warejeshe Bwana, maana ni vyombo vyako, ni vyombo vyako viteule, ni vyombo vyako viteule, ulivichagua kabisa, ulivichagua kabisa, lakini ulimwengu umewabadilisha, ulimwengu umewageuza. Maana mazingira oh, yanayo nguvu kubwa. Mtu asipokuwa vizuri na wewe, yanayo nguvu kubwa ya kummeza mtu, yanayo nguvu kubwa ya kumpoteza mtu. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, ile roho ya mazingira iliyowateka kwa nguvu za damu ya Yesu naivunja ndani yao, naivunja ndani yao, naivunja ndani yao, bali naachilia haki yako ndani yao, wasimame kwenye misingi ya haki yako. Robo sika ndarabando robo sika. Oh Baba utukufu, wakemee maovu, bali wayaruhusu mema yatende kazi. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, we ni Mungu, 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 we ni Mungu uliyesema na moyo wangu, we ni Mungu uliyesema nami kwa ajili ya Watanzania, we ni Mungu ambaye Watanzania umewaweka mgongoni wangu ni walehe, nami niko tayari kuwalea Watanzania, niko tayari kuwalea Watanzania, niko tayari kuwaonea huruma Watanzania, niko tayari kuwashauri Watanzania, niko tayari kuwaelekeza Watanzania, niko tayari kuwaonyesha njia wa Afrika ya kupita ili wasonge mbele, ya kupita ili wasonge mbele, maana ni wakati wa kutoka kwenye utumwa, ni wakati wa kutoka kwenye utumwa, ni wakati wa kutoka kwenye utumwa. Oh, naachilia roho ya ushujaa na uhodari katikati ya Watanzania, wawe tayari kusonga mbele, wawe tayari kusonga mbele, maana hata kama kuna bahari mbele, oh, bahari itapasuka, itakuwa nchi kavu. Hata kama kuna mto mbele, oh, mto utakauka, tutapita nchi kavu. Hata kama kuna milima mbele, milima itashushwa, oh, tutapita sehemu tambarare, kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu. Na hakika na wewe Mungu, na hakika na wewe Mungu, ulikonitoa, ulikonitoa hata sasa wewe ni Ebeneza, ulikonitoa hata sasa wewe ni Ebeneza. Na waka na wewe Mungu, na waka na wewe Mungu. Oh, sikubatishi, sikubatishi, ninakuona kila wakati, ninaishi pamoja na wewe, tunaishi pamoja Yesu, tunaishi pamoja Yesu. Hii ni mbegu ambayo imekufa lakini ikazaa tena, imekufa maana mbegu isipokufa haiwezi kuzaa. Wewe umeniua ndani yako, wala si mimi tena, bali ni Kristo ndani yangu, ambaye ni mbegu, ni mbegu ya kimbingu, ni mbegu ya kimbingu ambaye imezaliwa kwa roho wala si kwa mwili. Liko pondorobosika. Sante Mungu wa rehema. Sante Mungu wa utukufu. Sante Mungu mwenye nguvu. Sante Mungu mwenye uweza. Sante kwa ajili ya eneo hili ya Bwana. Sante kwa ajili ya baba wa nyumba hii. Sante kwa ajili ya mama wa nyumba hii. Sante kwa ajili ya kila mmoja anaishi ndani ya nyumba hii ya Bwana. Asante Mungu wa rehema. Sante kwa ajili ya mtaa huu e Bwana. Asante kwa ajili ya kata hii e Bwana. Asante kwa ajili ya mtaa huu. Asante kwa ajili ya kata hii ya Sekei Mungu wa rehema. Asante kwa ajili ya Wilaya hii ya Arusha Arumeru Magharibi, e Bwana. Asante kwa ajili ya wilaya hii e Bwana ya Arumeru Magharibi. Asante e Bwana kwa ajili ya viongozi wa mtaa huu, kwa ajili ya viongozi wa wilaya hii. Asante e Bwana kwa ajili ya viongozi wa mkoa huu, kwa ajili ya mkoa wa Arusha, kwa ajili ya mkoa wa Arusha. Asante Yesu kwa ajili ya mji, kwa ajili ya jiji la Arusha ambalo umenipa urithi. Maana Bwana umenipa kuirithi jiji la Arusha, umenipa kulirithi jiji la Arusha, umenirithisha jiji la Arusha. Na wapenda wa Masai, na wapenda wa Meru, na wapenda wa Masai, na wapenda wa Meru. Naachilia baraka juu ya Masai, naachilia baraka juu ya Masai, ukawabariki Masai popote waliko, ukawabariki wa Meru popote waliko, riko sokorobondorobosika, ukawabariki Wachaga popote walipo, ukawabariki Bwana, ukawabariki Wamburu popote waliko, ukawabariki Mangati popote waliko, ukawabariki Bwana, ukawabariki Bwana, ukawabariki Bwana, ukawabariki Bwana. Liko ndorobosika rabandorobosika. Asante Mungu wa rehema, asante umenipa kurithi, umenipa kurithi jiji hili, umenipa kulirisi, umenipa kurithi Tanzania, umenirithisha Tanzania e Mungu wangu, umenirithisha bara la Afrika, umenirithisha mataifa yote, umenirithisha ulimwengu mzima na vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana, kwa utukufu wa jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante Mungu wangu na Baba yangu, asante kwa maana vyote umeviweka chini ya miguu yangu, kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako. Na mimi nakurudishia sifa na heshima na utukufu. Asante kwa kiti cha kifalme ambacho umeniketisha kwacho, kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa kiti cha kifalme ambacho kina hukumu, ambacho kina hukumu, maana si mimi nina hukumu, bali kiti kina hukumu kupitia mimi, kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Baba, asante kwa jiji la Arusha, maana hili ni jiji, hili ni jiji la tofauti. Huu ni mji wako Bwana, huu ni mji wa kifalme, huu ni mji wa kifalme, huu ni mji wa kifalme, ni jiji la kifalme ambalo Bwana umenipa, ambalo Bwana umenipa katikati ya jiji hili. Oh, nikuazimishe, nikutukuze, nikuinue, nitangaze ukuu wako, nitangaze wema wako, niwaelekeze watu wako, nikemee watu wako, niwaonye watu wako, niwarejeshe kwenye misingi watu wako, kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai, asante mfalme wa falme, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa rehema, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye uweza, asante Baba wa rehema, Mungu wa utukufu. Hakika we ni mwema, hakika we ni mwema. Ni nani Mungu kama wewe? Ni nani Mungu kama wewe? Ni nani wa kufananishwa na wewe? Ni nani Mungu kama wewe? Ni nani Mungu kama wewe? Ni nani mwenye nguvu kama wewe? Ni nani mfalme kama wewe? Katikati ya miungu wewe ni Mungu mkuu, katikati ya wafalme wewe ni mfalme mkuu, katikati ya wenye nguvu wewe ni mwenye nguvu, katikati ya majemedari wewe jemedari wa majemedari. Unaitwa Bwana Mungu wa majeshi, unaitwa Bwana Mungu wa majeshi yote mbinguni na duniani, mbinguni na duniani. Hakika jina lako ni ngome imara, jina lako ni ngome imara. Wenye haki ulikimbilia wakawa salama, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Asante Bwana. Asante Mungu wa rehema, asante Mungu wa utukufu, asante Mungu mwenye nguvu, asante kwa nuru yako uliifunua juu ya Watanzania. Asante Bwana, hii nuru ikawaangazie Watanzania, hii nuru ikawaangazie Watanzania, ikawaangazie Watanzania, ikawaangazie Watanzania. Namuombea hekima ya kimbingu Rais Samia Suluhu, namuombea hekima ya kwako Bwana Rais Samia Suluhu, namuombea hekima ya kwako ikatawale ndani ya akili, ikatawale ndani ya ufahamu wa maisha, ndani ya maisha ya Rais Samia Suluhu. Namwombea nguvu zako Mungu uliye hai, namwombea nguvu zako Rais Samia Suluhu, namwombea nguvu zako wewe Mungu uliye hai, namwombea utawala wako, namwombea utawala wako Filipo Mpango, namwombea utawala wako Filipo Mpango, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, nampa roho wa maarifa, roho ya uchaji, roho ya ukujua wewe, roho ya ukuishia wewe, roho ya kutembea na wewe, roho ya kusimamia majukumu ya taifa katika haki na kweli. Philip Isdor Mpango, namwombea, namkabidhi kwako, namkabidhi kwako kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu. Nasema naye kwenye ulimwengu wa roho, ewe Filipo Mpango, oh, simama kwenye zamu yako kwa mamlaka ya nguvu za jina la Yesu, sawasawa na uwezo wa nguvu za damu ya Yesu. Tenda kazi kwa uaminifu, tenda kazi kwa uaminifu wa kulijenga taifa, wa kulijenga taifa. Baba mwema, Mungu wa utukufu, namwombea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Kassim Majaliwa, hekima ya kimbingu, hekima ya kimbingu, ujasiri wa ajabu, ujasiri wa ajabu aliokuwa nao toka hapo mwanzo walipokuwa na hayati, alikuwa na ujasiri, na huo ujasiri na urejesha ndani yake kwa nguvu ya damu ya Yesu, kuhakikisha Kassim Majaliwa anasimamia majukumu sawasawa na alivyokuwa pamoja na hayati, maana anajua ni wapi nchi inaenda, anajua ni wapi nchi inaelekea, anajua mwelekeo wa taifa, anajua mwelekeo wa taifa. Taifa linahitaji dira, oh, taifa linahitaji dira, na dira taifa ni maono, ni maono ya kweli, maono ya kweli. Wape maono ya kweli, wape maono ya kweli, wape maono ya kweli, kuanzia Samia, kuanzia Samia, e Bwana, kuanzia Rais Samia, kuanzia Makamu wa Rais Philip Mpango kuja kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wape dira ambayo ni maono, ambayo ni maono. Maana bila maono taifa huangamia, bila maono taifa huangamia, bila maono taifa huangamia, bila maono taifa huangamia. Wasioneane aibu, bali walijenge taifa. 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 Walijenge taifa katika misingi ya kweli, katika misingi imara, katika misingi ya haki, katika misingi ya kuheshimiana, katika misingi ya upendo wa kweli ya Mungu uliye hai. Asante Kristo, asante Kristo Yesu, asante Kristo Yesu. Nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru. Na waombea wakuu wa mikoa wote, na waombea wakuu wa mikoa wote, wakuu wa mikoa yote ndani ya taifa la Tanzania, wakuu wa mikoa yote na waweka mikononi mwako Yesu, na waweka mikononi mwako Yesu. Wape majukumu mema, wape majukumu mema ya kusimamia mikoa yao salama, ya kusimamia haki kwenye mikoa yao, ya kusimamia amani kwenye mikoa yao, ya kusimamia upendo kwenye mikoa yao, ya kusimamia majukumu yao vizuri kwa nguvu za damu ya Yesu. Asante Kristo, asante Kristo. Naombea wakuu wa wilaya wote kwenye taifa hili, kwenye taifa la Tanzania, wakuu wa wilaya wote popote walipo, pamoja na wakurugenzi, pamoja na wakurugenzi, pamoja na kabineti zao zote, mpaka watendaji wa mitaa, mpaka watendaji wa vijiji, mpaka watendaji wa kata, warobosika, na wenyekiti wote, na wenyekiti wote, kwa nguvu za damu ya Yesu na wakabidhi kwako, watende kazi kwa uaminifu, kwa mamlaka niliyopewa, kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, oh, kwa nguvu za kimbingu, e Mungu uliye hai, naachilia malaika watendao kazi, malaika watendao kazi wapite kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, wapite kila upande, wavae mili ya wanadamu, wavae mili ya wanadamu, watembee, watembee kama umeme, wapite kwa kasi ya ajabu, kuhakikisha taifa hili linakaa kwenye misingi imara, kuhakikisha taifa hili haliingii kwenye uharibifu wa aina yoyote, kuhakikisha taifa hili, kuhakikisha zile roho zote, roho za magonjwa, magonjwa yanayoitwa corona, magonjwa yanayoitwa ukimwi, magonjwa yanayoitwa vitu, magonjwa vya kijingajinga ambavyo vimejifunua ndani ya taifa hili. No roho orobosika, wale malaika wahusike, malaika wahusike, wahusike, wahusike na hii kazi, wahusike na hii kazi, kazi ya kuondoa roho za magonjwa, kazi ya kuondoa roho za magonjwa, ili nuru ya Kristo itawale, ili nuru ya Kristo itawale. Naachilia madhabahu, naachilia madhabahu ya nguvu za damu ya Yesu katikati ya maisha wa Tanzania, katikati ya viongozi wa Tanzania, wao kuhakikisha hatuupi ugonjwa nafasi, bali tunaukataa ugonjwa kwa mamlaka tuliyopewa kwa nguvu za jina la Yesu. Maana yuko Mungu, yuko Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye kwake yote yanawezekana, ambaye kwake yote yanawezekana. Na amuru viongozi wote ndani ya taifa hili kumtegemea Mungu, kumtegemea Mungu, kumtazama Mungu, kumwangalia Mungu, maana Mungu ni jibu, maana Mungu ni jibu wa taifa hili. Hili taifa ni taifa ambalo Mungu ameliweka kama saa. Hii ni saa ya ulimwengu. Tanzania ni saa ya ulimwengu. Tanzania ni saa ya ulimwengu. Ulimwengu unajitazama juu ya Tanzania. Oh, robosika narabanda robosika. Sisi kama mataifa mengine, Tanzania sio kama mataifa mengine. Tanzania ni taifa la pekee, taifa la pekee ambalo ni jicho la Mungu. Tanzania ni jicho la Mungu. Tanzania ni jicho la Mungu. Tanzania ni jicho la Mungu. Nami naamuru hili jicho lisiguswe na chochote. Baba yangu na Mungu wangu muumba mbingu na nchi, atakayeligusa jicho la Tanzania akuguse wewe, akutane na adhabu yako mwenyewe. Baba, nakataa, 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 nakataa chochote ambacho kinajiinua ndani ya taifa hili kinyume na mapenzi yako, kinyume na mapenzi yako, kinyume na mapenzi yako. Nakataa, nakataa kwa mamlaka niliyopewa, nakataa kwa mamlaka niliyopewa. Bali nakupa nafasi, nakupa nafasi, tawala taifa, tawala Tanzania Baba, tawala Tanzania. Mungu uliyeweka misingi ya Tanzania, ukaitawale Tanzania Baba, ukaitawale Tanzania Baba. Wewe umeweka misingi ya Tanzania, uitawale Tanzania, uitawale Tanzania. Nakupa nafasi yako Baba katikati ya Watanzania, nakupa nafasi yako na kujengea madhabahu kwa damu ya Yesu kwenye ardhi ya Watanzania, kwenye ardhi ya Watanzania, katikati ya maisha ya Watanzania. Tawala, tawala mfalme, tawala Mungu mwema, tawala Mungu mwenye nguvu, tawala Mungu mwenye uweza, tawala Mungu usiyeshindwa, tawala Mungu unayetosha. Baba, tuondolee, tuondolee ili tanzi la corona, tuondolee ili tanzi la corona Baba, tuondolee ili tanzi la corona, tuondolee Bwana ili tanzi la corona, maana limekuja kuvuruga uchumi, limekuja kuvuruga siasa, limekuja kuvuruga Oh, maendeleo ya Tanzania, limekuja kuvuruga mfumo wa uchumi wa Tanzania. Oh, tusipokuwa makini tunakuisha, tusipokuwa makini tunakuisha. Maana adui anatafuta nafasi ya mlango wa kuvuruga lile chukizo la uharibifu, chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli. Sasa ninahitaji nafasi, natafuta nafasi kwa spidi kubwa, nami nakataa, nami nakataa ndani ya taifa hili, ili chukizo halitapata nafasi, ili chukizo kwenye taifa hili. Oh, nalikataa, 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 nang'oa mapando yake, nang'oa mapando yake, nang'oa njia zake, na haribu kila njia ambako limepita ili chukizo la uharibifu kwa nguvu za damu ya Yesu, kwa nguvu za damu ya Yesu. Na ilinda mipaka ya Tanzania kwa nguvu za damu ya Yesu. Naingilia kati kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, nasimama imara, nasimama imara, nakataa, nakataa hii roho, roho ya uharibifu, roho ya uharibifu. Hii korona ni roho, korona ni roho, hii roho ya korona naikataa kwa nguvu nilizopewa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Naikataa hii roho ya korona, naikataa, naikataa. Ikiwa hii roho kuna watu wanaifaidi kwa nguvu nilizopewa, oh, naiharibu, naiteketeza, naiangamiza. Ikiwa hii roho imepata mlango kupitia watu, huo mlango unaufunga, huo mlango unaufunga, huo mlango unaufunga kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tanzania ni taifa la Mungu, Tanzania ni taifa la Mungu, Tanzania ni taifa teule, Tanzania ni taifa teule, ni jicho la Mungu, ni jicho la Mungu, ni saa ya Mungu ya ulimwengu. Nami naamuru hii saa kulindwa, naamuru hii saa kulindwa, hii saa inayoitwa Tanzania naamuru kulindwa, naamuru kulindwa, kulindwa kama mboni ya jicho la Mungu. E Mungu, ilinde hii saa, maana ni mboni yako, ni jicho lako. Ilinde, lilinde Bwana, lilinde Bwana, lilinde Bwana. Ondoa hizi roho zote, roho zote ondoa, roho zote ondoa, magonjwa yasiyokuwa na kichwa na miguu, kwa mamlaka ya nguvu za damu ya Yesu, ondoa, ondoa. Baba, nakupa nafasi uwe Mungu wa Tanzania, uwe Mungu wa Tanzania, uwe Mungu wa rasilimali za Tanzania, uwe Mungu wa kila kitu Tanzania. O Baba, husika na kila moja, husika na kila moja, husika na kila moja, wakubwa kwa wadogo, wakubwa kwa wadogo, tajiri kwa maskini, o wote husika nao na taifa hili, viongozi kwa wasiokuwa viongozi, watawala kwa wasiokuwa watawala, kwa nguvu za damu ya Yesu, husika nao, husika nao, husika nao, husika nao, husika nao. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, nakushukuru kwa sababu mamlaka umenipa, uweza umenipa, nguvu umenipa, yote yanawezekana kwako. Oh, kwako aminie, yote yanawezekana kwako, kwako aminie. Nami nakushukuru kwa sababu sioni tena korona, bali naona utukufu na heshima zako zikiwa zimelifunika taifa. Asante e Mungu uliye hai. Naondoa ili tanzi kwenye akili za Watanzania, kwenye mawazo ya Watanzania, kwenye ufahamu wa Watanzania, bali naachilia, naachilia nguvu zako Mungu uliye hai. Oh, nguvu za uponyaji, nguvu za uponyaji, nguvu za uponyaji. Nasitisha, nasitisha vifo, vifo vinavyotokana na korona, navisitisha, navisitisha ndani ya taifa hili, nasitisha ndani ya taifa hili vifo, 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 vifo. Rikondorobondirabasanaka rikondorobondorobosika. Maana kitu chochote Bwana kinakuwa kwa maneno, kinakuwa kwa maneno. Nazuia maneno yanayohusiana na korona, nazuia maneno yote yanayohusiana na korona kwenye hili taifa, kwenye hili taifa, kwa mamlaka niliyopewa, na yazuia ya maneno, na yazuia, na yazuia maneno ya kuikuza korona, maneno ya kuipa nafasi korona, na yaharibu, na yaangamiza kwa mamlaka niliyopewa. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ambayo imeipa nafasi korona, kwa nguvu za damu ya Yesu, na ipasua pasua, na ipasua pasua, na iharibu, na iangamiza, na iteketeza kwa mamlaka niliyopewa katika nguvu za damu ya Yesu. Bali naachilia utukufu na heshima wa Mungu, naachilia utukufu na heshima za Mungu aliye hai, muumba mbingu na nchi, juu ya maisha ya Watanzania kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya neno la Yesu, kwa mamlaka na utiisho wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. E Mungu mkuu, kama uishivyo Baba, kama uishivyo Baba, kama uishivyo, kama uishivyo, kama uishivyo Baba, na ukuu wako uishi katikati ya maisha yetu, na ukuu wako uishi katikati ya maisha yetu. Sante Mfalme, sante Mfalme, maana hakuna tena hiyo kitu, hakuna tena hii kitu, na haitakuwepo tena, na itakuwa mwisho kabisa, na itakuwa mwisho kabisa. Itawaua walioileta tu, itawaua walioitengeneza, maana wametengeneza watu kwa ajili ya kuvuruga ulimwengu. Itawaua wao wenyewe, itawamaliza wao wenyewe. Rikondorobosika ndarabandorobosika rikorobondorobosika rikorobondorobosika. Maana ikiwa wanajiona wana akili kuliko Mungu, wanajiona wana akili kuliko Mungu ili kuvuruga mataifa mengine. O Mungu uliye hai, ghadhabu yako iwe juu yao, ghadhabu yako iwe juu yao, ghadhabu yako iwe juu yao katika jina la Yesu. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu.
Pokea sifa na heshima na utukufu Mungu uliye hai. Pokea sifa na heshima na utukufu Mungu uliye hai. Pokea sifa na heshima na utukufu Mungu uliye hai. Pokea sifa na heshima na utukufu Mungu uliye hai. Pokea sifa na heshima na utukufu Mungu uliye hai. Hakika wewe ni Mungu mkuu. Hakika wewe ni Mungu mkuu. Na kushukuru na kutukuza na kuabudu na kuhimidi na kuinua na kuazimisha, e Mungu uliye hai. We Mungu ambaye ulimtumia Musa kuwakomboa wana wa Israeli, e Mungu uliye hai. Ulimtumia Ibrahimu kumfanya baba wa mataifa nasi kutufanya wanao wako, e Mungu uliye hai. Baba, ulimtumia Daudi kutoka machungwani ukamfanya kuwa mfalme, akaongoza katika haki yako, e Mungu uliye hai. Asante Mungu ambaye Yusufu aliyekuwa ameuzwa na nduguze katikati ya utumwa ulimfanya kuwa waziri mkuu. Asante Mungu mkuu ambaye Baba, katikati ya uovu wa ulimwengu huu, ya uovu wa ulimwengu wa wakati ule, ulimuinua Elia akaushusha moto ili utukuzwe. Asante Mungu uliye hai. Katikati ya wenye hekima ulimuinua Suleimani akampa hekima kubwa ili kujidhihirisha hekima yako na ukuu wako sasa na uwezo wako, e Mungu uliye hai. Asante Mungu mkuu, asante Mungu mkuu, asante Mungu mkuu. Wako manabii wengi uliowainua, ulimuinua Gideon katikati ya unyonge wao, kwa ajili ya Midiani waache kuwafanya watumwa. Oh, asante Mungu, asante Mungu. Ulimuinua Kristo ili e Bwana, kupitia Kristo mimi niwe mwanao na nisimamie majukumu ya ulimwengu kwa utukufu wa jina lako, na kutukuza na kuhimidi na kuinua na kuheshimu. Nasema ni asante kwa nafasi hii ulionipa e Bwana. Niko tayari kuisimamia, niko tayari kuitendea kazi, niko tayari Bwana kudhihirisha wewe katikati ya mataifa, katikati ya mataifa, katikati ya wenye nguvu. Niko tayari kutangaza nguvu zako ambazo hazina kipimo. Katikati ya wenye hekima, niko tayari kutangaza hekima yako ambayo haifunuliwi kwa akili za kibinadamu. E Mungu mkuu, nakushukuru. Asante. Pokea sifa na heshima na utukufu. Asante maana nakupenda, nakupenda kuliko vyote, nakupenda kuliko vyote, nakupenda kuliko vyote Mungu wangu na Baba yangu, nakupenda kuliko vyote Mungu wangu na Baba yangu. Wewe ni Bwana Mungu wangu, wewe ni Bwana Mungu wangu, wewe ni Bwana Mungu wangu. Nakupenda, nakupenda Mungu mkuu, nakupenda Mungu mkuu, nakupenda Mungu mkuu. Wewe ambaye ulinipenda hapo kwanza, ukamtoa mwanao pekee ili nikimwamini nisipotee. Oh, na akaninunua kwa damu ya gharama, damu ya thamani, akanihamisha kutoka kwenye ulimwengu wa giza, akaniingiza kwenye ulimwengu wa pendo la mwanao, nami nikafanyika mwanao kwa ajili ya majukumu ambayo sasa Bwana umenipa kuyatenda. Na kushukuru. Nikupende kwa moyo wangu wote, nikupende kwa roho yangu yote, nikupende kwa akili zangu zote, nikupende kwa nguvu zangu zote, Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Pokea sifa na heshima na utukufu, vyote nakurudishia wewe, nami najimimina madhabahuni pako Bwana, niwe chombo chako milele, niwe zabihu iliyo hai, maana ndio ibada inayokupendeza Mfalme, ndio ibada inayokupendeza Mfalme. Huu mwili umeuandaa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wewe ni roho unakaa ndani ya mwili huu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, nami niko tayari kukubeba, niko tayari kukubeba Mungu wangu, niko tayari kukuwakilisha mahali popote, niko tayari e Bwana kuwa jasiri, niko tayari kuwa hodari, niko tayari kuwa jemedari, niko tayari kusimama sehemu yoyote, maana ninajua wewe ni Mungu ambaye haushindwi kitu. Wewe ni Mungu ambaye haufananishwi. Wewe ni Mungu ambaye ukisema umesema. Mbele zako milima inatetemeka, mbele zako nchi inakimbia. Robo sikarabanrobo. Sante, sante, nasema sante kwa Mungu wangu, nasema sante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele za watu wote, nitaimba sifa zako mbele za watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitatangaza jina lako mbele za watu wote, nitatangaza upendo wako mbele za watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Amina. Sante Yesu. Sifa na heshima na utukufu na azama na mamlaka na utajiri na heshima na baraka ni vya kwako. Ni kwa jina lako Yesu naomba na kushukuru. Amina.